Maji wangu, sisi tutatulia tuli hadi tarehe 14 ili kupata uamuzi. Hayo yakijiri, zaidi ya familia 300 zimeripotiwa kuhama makwao maeneo ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini kufuatia visa vya utovu wa usalama. Shirika la Msalaba Mwekundu tayari limeanza kuwahudumia waathiriwa, huku mshirikishi wa bonde la Ufa Mohamed Maalim akiwataka makamishna wa kaunti za Baringo, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet waanze mkutano wa amani na wakazi walioathirika. Tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Kisumet, Kagir, Yatia na Chepkesin, Baringo Kaskazini hakukaliki. Wakazi hasa kina mama na watoto wakiendelea kuondoka wakisaidiwa safarini na shirika la Msalaba Mwekundu. Hali ni hiyo hiyo Baringo Kusini ambako wakazi wa Lamaiwe sasa wamehamia Kapkechir, viongozi na wakazi wakikashifu hali ilivyo sasa.
Life is sacred and their responsibility is to protect wananchi and their property.
Mambo ya security imekuwa shida. So mimi nataka nihimize Matiang'i, badala ya kujiingiza kwa siasa, kuja leta maaskari, kuja angalia mambo ya security kwa Baringo County.
Watoto wamefungiwa mashule, wamama wanajifungua barabarani, hawana chakula mahali wako, na imekuwa ni shida na imekuwa tena ni aibu kwetu sisi wana Baringo kwa sababu tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Ila mshirikishi mpya wa bonde la Ufa Mohamed Maalim tayari amewaamuru makamishna wa kaunti tatu zilizoathirika kuanza mikutano ya amani na jamii husika.
Na katika hii kikao tumekubaliana na county commissioners wa hizo sehemu tatu waanzishe mikutano ya pamoja haraka iwezekanavyo, kwa sababu haitawezekana kila siku sisi kusema kuna mauaji ya watu.
Visa vya wizi wa mifugo na maafa vimekithiri katika bonde la Kerio, huku viongozi wakitaka serikali kuu kutafuta suluhu ya kudumu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.